Jirani yako majira na nyakati. Kitambua majira na nyakati utasonga mbele. Amen. Hapa kuna chakula kizuri na ni mahali pazuri. Kabla sijaendelea nijitambulishe, jina langu naitwa Mchungaji Samson Simon Wambura. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu, ni mchungaji kijana, kila ninapoenda watu wananishangaa. Lakini Bwana ameamua nimtumikie nikiwa kijana. Natumika katika kanisa la Sinai Missions International, lipo tawi pale Kimara Temboni kwa Askofu Edward Amos Kalinga. Nimekaribishwa hapa na mama hapa mchungaji kiongozi na nimefarijika kufika leo. Natumika idara ya habari na uinjilisti, sio habari za umbea. Mungu ameniita kwenye eneo langu akanikabidhi habari za ufalme wa Mungu kupitia mitandao ya kijamii ambayo imechafuliwa na habari za udaku na shetani amevamia kule, watoto wanaharibika. Sasa wakikutana na watumishi hapa wanahubiri mitandaoni, Mungu atazungumza nao. Hilo ndilo eneo langu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijatoa kitu kidogo, naomba niimbe. Amen. Mimi ni mwimbaji, kwa hiyo nitaimba. Wangapi ndoto zao wanataka zitimie mwaka huu? Itimie. Unaweza ukasimama ukaimba na mimi kidogo. DJ twende. Ndoto itatimia. Twende wote. Cheza kama ni wewe. Mwambie rafiki yako ndoto itatimia. Haijalishi wamesema mangapi, lakini Bwana ataitimiza ndoto yako. Yeah. Twende wote namna hii.
Yawezekana ndoto yako ni huduma, yawezekana ndoto yako ni biashara, yawezekana ndoto yako ni kufunga ndoa, ndoto yako lazima itimie. Yawezekana ndoto yako ni huduma, yawezekana ndoto yako ni biashara, yawezekana ndoto yako ni kufunga ndoa, lazima ndoto yako itimie. Wewe ni Yusufu wa leo.
Anaitwa mchungaji au Apostle Samson, ana huduma ya umishonari. Yeye anatumika, nam yupo tayari, anahubiri neno la Mungu, anaandika habari za ufalme wa Mungu, pia anaimba. Yupo tayari kwa mialiko ya Injili. Amefanikiwa kurekodi albamu yenye nyimbo 7 na pia popote pale utakapomhitaji masaa 24 yupo tayari. Huduma aliyopewa inaitwa CB Production, kirefu chake ni Christ Building. Yupo chini ya kanisa la Sinai Missions International, ofisi ya Askofu Edward Amos Kalinga, Sinai Pentecostal Center, Kimara Temboni.
Majina naitwa Jerison Jason Deme. Naenda kusema sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliokosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Amen. Piga makofi.
Kwa majina naitwa Gideon Imani Makumba.
Nimekuja kusimulia historia ya Daudi na Goliati. Daudi alikuwa mchunga kondoo. Goliati na majeshi yake walikuwa wanatukana Wanaisraeli. Daudi akamwambia mfalme, "Mfalme, naomba nikapigane na Goliati." Mfalme akasema hawezi. Daudi akasema hivi, nani Mungu wangu ananitegemea. Na mfalme naye akamruhusu, nenda. Siku ya kupigana, Daudi akamtupia kombeo Goliati na Goliati akadondoka. Asante kwa kunisikiliza.
Amen. Pigeni makofi.
Nuru ya Maombi na Maombezi ni huduma inayopatikana Njeteni Mkwembe. Huduma hii ipo chini ya Mchungaji Liliana. Kando na hayo, pia Mchungaji Liliana anayo huduma ya kulea watoto. Analea watoto katika neno la Mungu, msingi mzuri wa neno la Mungu. Hao ni watoto wadogo ambao hukusanyika hapo kila siku ya Jumapili. Watoto hawa huandaliwa chai asubuhi pamoja na uji. Watoto wamefurahi sana baada ya kuona ya kwamba hakika hapa ni mahali sahihi. Pia wazazi wamewaruhusu watoto wao waweze kwenda katika huduma hiyo kwa ajili ya kupata mafunzo ya neno la Mungu pamoja na maombi na maombezi. Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Kama wampenda Yesu sema amen. Kama wampenda Yesu sema haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Mimi napenda watoto. Na tangu ujana wangu miaka 8 na watoto wengi duniani. Na watu walio karibu hapa mahali waje hapa walete watoto wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika hilo kikundi hichi kimeshaenda mpaka ulimwenguni kote. Dogo. Kwa nini? Yesu alipenda watoto. Kasema kama mtu hajakuwa kama mtoto mdogo hawezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Na mimi napenda watoto kwa sababu napenda kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anapenda watoto ni vizuri akusanye watoto aanze kuwafundisha. Darasa la kwanza ni kutoka kwa wazazi, na darasa la pili ni kutoka kwenye nyumba ya Mungu, na darasa la tatu ni kule anakoenda kwa mwalimu wa shuleni. Kwa hiyo naamini kwamba kutunza mtoto mdogo kwa elimu ya kimungu kuna faida kuliko elimu ya kidunia. Na kwa jinsi hiyo ndio maana leo tumetaka kujumuika na watoto, na kila siku ya Jumapili tunajumuika na watoto mahali hapa. Tunakaa pamoja, tunakunywa chai, tunakula vitafunio, kwa sababu inawezekana alivyoamka nyumbani kwake hakuweza kupata chai, lakini akija nyumbani kwa Mungu anapata kinywaji. Kwa hiyo ndio yangu mafupi, watoto wapelekwe kwenye nyumba ya Bwana. Na wakipelekwa nyumbani kwa Bwana, Mungu atawabariki familia, kwa sababu watoto wanachota mafuta nyumbani kwa Bwana. Hayo ndio yangu machache.
Kwa kifupi sasa, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Lilian Tarimo.
Mchungaji Lilian Tarimo, katika huduma yako hii watu wanakutazama sasa, wangependa kujua sasa unapatikana wapi ili waweze kusogeza watoto wao pia hapa.
Yeah. Mimi nakaa hapa sehemu ya Njeteni, upande wa mpakani na Kwembe. Kwa hiyo huduma yangu inaitwa huduma ya maombi na maombezi, na pia ni kanisa la Pentekoste. Kwa hiyo sio na wasiwasi, kama Mpentekoste njoo, kama ni mtu mwingine, tunakaribisha watu wote, kwa sababu sichojua huwezi kujua. Utakapofika ndipo utakapojua. Mungu awabariki.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Amen.
Watoto wadogo sana.
Kusapoti huduma hii popote ulipo Afrika, na maanisha ukiwa Malawi, Zambia, Congo, Botswana, South Africa, Kenya, Rwanda na maeneo mengine, hata ukiwa Marekani na umeguswa kuchangia huduma hii, basi namba za simu utakazozitumia kuwasiliana, unaweza ukatumia namba ambazo unaziona kwenye kibao cha huduma hapo, au pia unaweza ukatumia namba za simu za idara ya TV hii kwa ajili ya kupata connection, yani muunganiko sahihi, maelekezo yote 0788525913 au 0714037450. Unaweza ukaweka code number jumlisha 255.